Baada ya hapo klabu ya Young Africans ikaamua kutekeleza sehemu ambazo zilikuwa zinaanza za mabadiliko hayo, na eneo la kwanza ambalo klabu ya Young Africans iliamua kutekeleza ni mabadiliko ya uongozi. Kama mnakumbuka, nilielezea katiba yetu ya mwaka 2010 ilikuwa inamtambua mwenyekiti wa klabu ya Young Africans, lakini katiba ya mwaka 2021 inamtambua rais wa klabu ya Young Africans. Katiba ya mwaka 2010 ilikuwa inamtambua makamu wa rais, makamu wa mwenyekiti, lakini katiba ya 21 inamtambua makamu wa rais. Lakini inatambua pia wajumbe wa kamati ya utendaji kupungua mpaka kufika idadi ya watano jumlisha wawili wa kuteuliwa. Hivyo Dr. Mbete Mshindo Msolla aliitisha uchaguzi, na uchaguzi huo mwaka 2022 mwezi wa 7 tarehe 10 uchaguzi ukafanyika, na uchaguzi huo ilikuwa ni sehemu ya matakwa ya katiba mpya, na uchaguzi huo ukawaweka kwenye nafasi zao watu ambao baadhi wako hapa mbele, nikiwemo mimi katika nafasi ya urais wa club, Arafat Haji katika nafasi ya makamu wa rais, na wajumbe wa kamati ya utendaji watano. Lakini pia kupitia katiba hiyo tukalazimika kubadilisha baraza la wadhamini. Katiba ya mwaka 2010 ilikuwa inatambua baraza la wadhamini kuwa lina wajumbe watano, na wajumbe hao watakuwa na kipindi cha uongozi katika baraza hilo la miaka miwili. Lakini katiba ya mwaka 2021 iliyosajiliwa Disemba 14 inatambua wajumbe wa baraza la wadhamini kuwa watano, lakini wajumbe hao watakuwa kwenye nafasi zao kwa kipindi cha miaka mitano. Kwa muktadha huo tukalazimika kwenye mkutano mkuu ambao ulifanyika mwaka 2023 kufanya mawasilisho ya mapendekezo ya baraza la wadhamini jipya lenye wajumbe watano, na kikatiba yetu tunalazimika Excom kupendekeza wajumbe hao watano na kuwaleta kwenye mkutano mkuu wa wanachama kwa ajili ya kuidhinishwa. Zoezi hilo likafanyika na wajumbe hao watano ni mama yetu, bibi yetu Fatma Karume, lakini pia mzee wetu George Huruma Mkuchika, Daktari Mwigulu Lameck Nchemba, Abbas Tarimba na Anthony Mavunde kuwa ndio wajumbe watano waliopendekezwa na Excom kuja kwenye mkutano mkuu wa wanachama, na wanachama wakatoa baraka zao. Hivyo hiyo pia ilikuwa ni sehemu ya kuimplement katiba mpya kulingana na usajili uliofanyika 2021. Ndugu wanachama, kwa kutekeleza sehemu hiyo, hiyo ni sehemu ambayo inabeba zaidi structure ya klabu ya Young Africans kuanzia kwenye uongozi, lakini pia tukaenda mbali zaidi secretariat. Baada ya sisi kuingia madarakani, tukaanza kuijenga secretariat yetu katika kuhakikisha tunajialign vizuri kama club kabla ya kuruhusu mfumo wa mabadiliko mpya. Na appointment ya Andre Mtine kuwa CEO ikafanyika, lakini pia tukaboresha idara kadha wa kadha katika uongozi, katika utendaji wa klabu yetu. Lakini idara hizo zikaenda kuleta thamani kwenye klabu yetu na kutengeneza mfumo mzuri utakaoweza kuifanya klabu yetu iweze kunufaika na baadhi ya maeneo muhimu ambayo yalishaainishwa hapo mwanzoni. Lakini pia tumeihuisha idara ya wanachama kwa kuleta mfumo, kuingia makubaliano na kampuni ya Kilinet iliyoweza kututengenezea mfumo wa usajili wa wanachama, lakini wanachama hao wakaweza kujisajili mahali popote kupitia simu zao za mikononi, kupitia website, kupitia matawi. Lakini tukaenda mbali zaidi, tukafungua mfumo wa usajili kupitia mabenki. Nafikiri ni mashahidi tosha, mmeona. Lakini pia Kilinet walitusaidia kutengeneza database management system ambayo leo hapa nilipo naweza kujua wanachama waliojisajili kwenye klabu yetu ni wangapi na wangapi ada zao zimekwisha na taarifa zao zikoje. Mfumo huo ndo mfumo imara zaidi ambao tunao na tunajivunia nao klabu ya Young Africans, ikiwa ni sehemu ya mabadiliko ya eneo specific la fan engagement ambao ilikuwa ni eneo la tatu tulilojifunza. Ndugu wanachama, tumeanza kutekeleza mengi kama nilivyoainisha katika maendeleo ya transformation yetu. La kwanza, kupata uongozi unaoendana na katiba mpya. La pili, kujenga secretariat ambayo inaendana na matakwa ya makubaliano na structure mpya. Lakini la tatu, usajili wa wanachama ambao umeweza kuwafanya wawe karibu na klabu yao na kuweza kufanya maamuzi na kutoa maoni.